Na Mwenyezi Mungu analipa hapa hapa. Ile show ni very poor. Poor, poor, poor and poor.
Kwa hiyo jamaa ameingia na kitanda lakini wapi?
Wewe umeona show imetrend mtandaoni? Show ipo hapa tu. Yaani kama uko jikoni. Lakini wamekaa kimya, wamejizima data kama wenyewe wanavyodai. Akina Mwijaku wamekaa kimya. Akina Baba Levo wamekaa kimya, akina Chimama wamekaa kimya na walikuwepo pale. Mbona wazungumze show imebuma? Maana acha upumbavu, maana acha upumbavu.
Ila kwa kweli naitwa Ngwendu Ngwendulile, mzee wa raha duniani, mwenye ngoma zake amerudi. Eh bwana, tunaangalia PTV Tanzania kwa raha zetu. Nawe pia angalia PTV Tanzania au PTV TZ, heno heno, upate raha duniani. Peruvu mwanangu, upate burudani, subscribe kwa raha zako. Heno heno, asante.
Yes, ebana mtazamaji wa PTV Tanzania popote ulipo, bila shaka uko poa kabisa na unaendelea kucheki hapo harakati zetu, au sio? Ebana, ni wasaa mwingine ambao tukaona tumtafute meneja Dingano Akonde tuzungumze kidogo, kwa sababu juzi kulikuwepo na usiku wa mwanamuziki Diamond Platnumz pamoja na Zuchu. Sasa meneja Dingano alionaje usiku wa Diamond Platnumz pamoja na Zuchu siku ya tarehe 1 mwezi wa kwanza 2023? E bwana meneja Dingano, mambo vipi?
Bana fresh.
Shwari.
Amani kabisa.
Heri ya mwaka mpya.
Namshukuru Allah, sijui wewe.
Asante sana bwana, tupo vyema, mwaka umeanza na mambo ndo hivi kama mnavyoona bro.
Tukimbizane na muda. Namshukuru Mungu, mwezi umeisha, mwaka umeisha. Nipe mpya.
E bwana, jambo ambalo limenifanya nikutafute meneja Dingano Akonde ni kuzungumza kuhusu show ama usiku wa mwanamuziki Diamond Platnumz pamoja na Zuchu. Bila shaka meneja Dingano Akonde, uliona show ya mwanamuziki Diamond Platnumz siku ya kuamkia tarehe 1 mwezi wa kwanza 2023. Ulionaje show ya mwanamuziki Diamond Platnumz pamoja na Zuchu? Karibu.
Na Mwenyezi Mungu analipa hapa hapa. Na Mwenyezi Mungu analipa hapa hapa. Watu hamna.
Ile show.
Kamera zote ziko pale kwenye kitanda pale na show. Mbona hakuna? Unajua pale si beach pale. Wangetuonesha mafans watu beach kula na kila kitu nini, mazingira nini, watu wanakula gambe, wanafanya kitu, watu wana vibe nini, kama show wanazopiga zao mbele kule, sijui Kenya, sijui Kigoma huko kukutana na Kigoma wenzao, au sio bwana, Kenya sijui na huyu mwingine kukutana, unajua vile tuonesheni vitu asilia.
Yaani watu wamejaa.
Sasa wewe cameraman uko hapa hapa. Hapa hapa. Show ya trend.
Cameraman angeonyesha watu.
Angeonyesha kijiji alichochukua Diamond cha milioni 7 mpaka 100,000.
Yaani nyomi ionekane pale.
Yes.
Sio kuonesha yule jamaa anapanda kwenye kitanda pale.
Hatutaki kamera uchwala kama simu. Hapa hapa. Hapa hapa. Pale amkula za uso. Na hiyo inawezekana. Na hiyo iko hivyo. Pale kala za uso. Sawa? Kama alikurupuka kafeli, ajipange tena. Umeelewa? Tusilete mazoea kwenye kazi. Umeelewa? Ule ukumbi mkubwa, ukumbi mzuri, sehemu yenye upepo. Mbona watu hamna? Tungesema klabu, tungesema joto. Pale pana joto. Hata mtu uvae suti unakula mambo yako na fresh utoki jasho. Pale kuna kipepo kizuri, alafu show usiku ndugu yangu joto tutoke wapi? Lakini makameramani wako hapa hapa. Sisi tumekaa tu kimya. Na walivyojizima data, au sio bana? Waandishi wa mchongo nao wamekaa kimya. Wanaowapa PC kutwa mzima kumtukana Harmonize nao wamekaa kimya. Waliopewa Tecno za laki laki wamtukana Harmonize na bando la 5,000 kwa wiki wamekaa kimya. Hawazungumzii. Lakini angefanya Harmonize pale, Instagram ingepasuka. YouTube ingepasuka.
Show imebuma hiyo.
YouTube ingepasuka. Instagram ingepasuka. Waandishi wote mngeandamana. Harmonize show imebuma. Harmonize show imebuma. Lakini sio kwa ubaya, hamjasemea mwenyewe. Kwa sababu ndio mnapatia kula huko. Lakini hili mbona mlizungumzi? Alichokifanya Mwambino
Kwamba mzee wa Tandale, Asaki wa Tandale,
Asaki wa Tandale Mr. T, mbona mlizungumzie swala Mr. T alichokifanya pale usiku wa tarehe 31 kafeli, mbona mzungumzie?
Alivyopigwa za kichwa.
Show imebuma, nani asiona? Huwezi kuwa mwandishi wewe uko hapa hapa kwa Diamond na Zuchu, yani hapa hapa hata mama yake Zuchu kwa mbali umchukui sana kwa sababu amekaa sehemu tofauti. Au sio bana? Chukua show mzima kuanzia stage, kuanzia baki nini sijui, yani kila kitu kionekane.
Sisimizi.
Ila watu hamna.
Hamna. Hamna pale cha washa taa, washa taa, washa taa.
Show ilikuwa inakuja kidogo. Sasa watu hamna. Vibe unapata vipi?
Walikuwa wanaonyeshwa wale waliokuwa mbele pale.
Pale pale kwenye bedi ile pale. Na huku mwisho wa nini, na huku mwisho wa nini, juu kidogo, juu pale hatujaona maji. Sawa?
Kuna vitu vingi pale watakuwa watuonyesha ili kupromote ile show. Show lazima promote, ma management watoke wakubwa ili wakutafutia show mbele. Sasa pale una promote nini? Show ipo hapa tu. Yaani kama uko jikoni. Lakini wamekaa kimya, wamejizima data kama wenyewe wanavyodai. Akina Mwijaku wamekaa kimya. Akina Baba Levo wamekaa kimya, akina Chimama wamekaa kimya na walikuwepo pale. Mbona wazungumze show imebuma?
Unazungumzia mambo ya watu wakawa yanawashinda.
Wala. Kama ile siku mimi sikufikiria kama Kipara anaweza kaongea vitu kama vile. Sikufikiria kama Mwambini anaweza kaongea vitu kama vile. Au Mr. T kwa jina lingine nalompa leo. Unaelewa sijui? Sikutegemea kama ungefanya vitu kama vile. Unaelewa sijui?
Kwa hiyo
Hakukuwa na haja kukaa kwenye media ukaanza kuongea vitu vya ajabu. Nilichokifikiria mimi usiku ndio wa sherehe, asubuhi wangekaa kwenye media. Mondi anachafuka huku, Kitara anachafuka huku, Kipara anachafuka huku, Fela anachafuka huku. Kuipromo nini? Show kwa mazuri. Sasa unaanza kumwambia Marioo alikuja nyumbani kitaka nimsaini bia tamu ni nini? Sasa mambo gani? Haya, okay. Yalitokea, hayakutokea. Sisi ya nini? Sisi tunataka miujiza show yako usiku. Hatumtaki Marioo wala Harmonize. Harmonize ameshafanya jambo lake, Marioo yuko Uganda. Chukua kuku wako peleka pale tuone show ulichokifanya.
kuku wake.
Yeah. Sasa unaitukana TRA yani TRA wa kukandamiza wewe. Wewe mkuu nani? Lipa kodi. Ndio maana Sugu amesema mulipe kodi. Kwani Sugu ametweet kwa sababu gani? Amejua kwamba huyu atakata kulipa kodi hapa. Hapa hamna cha Diamond, hamna cha ukubwa hapa. Sawa bana. Hii nchi ya mama. Umeelewa? Stress.
Lakini nimeona pale wakina Juma Lokole, wakina Mama Dangote wamempongeza kijana wao ambaye ni Diamond Platnumz kwamba kijana kiukweli show ilienda vyema kabisa. Labda kwa busara zako na hekima zako MENEJA Dingano, unaonaje kwa wale watu ambao wamempongeza mwanamuziki Diamond Platnumz kwenye ule usiku wa Zuchu na yeye Diamond Platnumz?
Ana haki ya kupongezwa. Si mashabiki wake hao?
Wamempongeza Mondi.
Mama yake na Juma Lokole. Sawa tu.
Wamempongeza Mondi kafanya vizuri huyo.
Ya, sasa unafikiri mama yake Diamond anaweza akasema show mbovu? Au Juma Lokole anaweza akasema show mbovu? Atakula wapi? Mama atakula wapi? Lazima wasifie. Lakini kimantiki, kisport, kimziki, Diamond hakufikiria kitu kilichotokea siku ile.
Kwa hiyo ule ubunifu ule wa kuingia na kitanda, kupanda ile pikipiki pale jukwani, vyote vile ana copy.
Ya, yani vile vyote vile kutaka kutafuta tu watu fulani ambao ionekane kama amefanya kitu fulani. Amejitahidi, lakini waache kukopi. Wanakopi kwenye nyimbo, wanakopi hadi show jamangu. Show nao wanakopi. Ah, watu waache kidogo bana.
Kwa hiyo jamaa ana copy vyote, yani kusample tu.
Ya, kwani hujaona mitandaoni? Show ya Unyamwezi huko na yeye akachukua vile vile. Sijui good morning, sijui nini, fungua nini. Watu wamefanya vile. Muda.
Labda kwa mtazamo wako, unadhani kwa nini mwanamuziki Diamond Platnumz muda mwingi sana amekuwa ni mwanamuziki ambaye anaongoza kwa kucopy ama na kusample nini na nini?
Idea zimeisha. Dingano hamna sasa hivi.
Kwa Mondi.
Idea zimeisha. Yeah, unajua idea zikishaisha unajikuta unafanya vitu ambavyo chupli chupli havieleweki. Unajua zile? Umeelewa sijui? Yeah, kwa hiyo anatakiwa ajipange, ahakikishe anamrudisha Diamond yule tunamtaka sisi. Sio Diamond yule. Haya, okay. Mamake Zuchu yuko pale. Mamake Diamond yuko pale.
Wazazi wawili wako pale.
Alichokivaa Zuchu siku ile umekiona?
Ati
Alichokivaa Zuchu ulikiona siku ile? Afu baadaye wanasema wanaimba matusi. Wasanii wanaimba tofauti tofauti. Wasanii hawana adabu. Wasanii hawana heshima. Wao wakati wao ndio wanaimba matusi kila kukicha. Haya, pale wanatufundisha nini kwa mfano sisi? Ndio tumekaa sebuleni mimi na familia yangu, Zuchu amekaa vile anatufundisha lazima mbebe mtoto akalale, nibaki mimi na mke wangu, si ndio?
kama alivyokuwa amevaa Zuchu vile.
Yaani Zuchu alivyovaa vile, mimi mtoto wangu mimi hawezi kukaa sebuleni. Lazima akapumzike. Alafu watu wamekaa kimya. Angefanya Harmonize na Kajala kipindi hicho kwa pamoja hapa shughuli ingekuwepo. Sio, unaelewa? Lakini wale pale wametuzalilisha. Mwanamke amevaa uchi, mbona amevaa vizuri? Akinama tu hivi, biashara imeisha. Lakini wamekaa kimya. Wamekaa kimya kama wajui kilichotokea hapa. Harmonize akivaa kikoti akienda kwenye event yoyote, amevaa koti, ana heshima yule. Ana heshima yule. Angalia mwenzake amevaa vizuri. Amevaa hivi. Bongo jamangu, joto la bongo. Univalisha kanzu. Tunakoenda huko kwenye huo chumba cha mkutano AC mbili tu. Sio kweli. Lazima nipige vesti, niingie mtaani.
Sawa.
Jambo ambalo wanajiuliza mashabiki na wadau mbalimbali ambao muda mwingi sana wanazidi kufuatilia madini yako meneja Dingano, ni pale ambapo meneja Dingano hujawahi kumpongeza mwanamuziki Diamond Platnumz kwenye harakati zake. Wewe ni kumkosoa tu Diamond Platnumz. Inakuwaje hii meneja Dingano?
Sasa wewe kwa akili yako Diamond mimi namsifia kwa kipi mwaka huu?
Ati
Nimsifia kwa sababu ya kuwa na Zuchu? Au nimsifie kwa lipi? Angetoa ngoma kali, mimi na post. Nenda kwenye account yangu na ngoma za Diamond, kuna mambo ya Diamond anafanyaga, mimi na post. Simchukii. Sawa. Akifanya vizuri mimi na post. Akifanya utumbo mimi siwezi yani siwezi kuwa upande wake.
hata siku moja.
Na siwezi kumwambia siku lile pale amefanya kitu fulani, kitu fulani, kitu fulani. Huwezi kumvesha Zuchu vile alafu nikwambia show libamba. Sawa, wenzetu wana maadili yao, wanavaa vitu ambavyo bora angevaa matight tu ambayo tunajua kabisa amevaa tight kama nguo au kama ngozi fresh. Lakini siku ile ameshinda kukikikiki kuleta fujo fujo zile alichokivaa kile sio sahihi kwake.
Ukiangalia show ya Diamond Platnumz na show ya mwanamuziki Harmonize, labda ni show ya nani ambayo kidogo imetikisa?
Hapo sitokujibu. Wewe mwenyewe jibu unalo. Maana matusi yamekuwa mengi mtandaoni. Show ya Harmonize na ya Diamond, unajua kinachoendelea na unafahamu. Unataka nikujibu kwa mdomo? Nimeshakwambia show ya pale ya jana haikukaa sawa, ya juzi. Hatuzungumzii swala la Harmonize hapa. Ndio yale tunaweza tukamzungumzia huyu, mara tunakuja kumdaka huyu, mwisho wa siku kipindi kinakuwa kiende sawa. Hapa tuko na Mwambino, si ndio? Ya Mwambino siku lile show sio sahihi kwake yeye. Kwa nini mjua mimi Mwambino akiandaa kitu? Labda kama kuandaa yeye. Kama aliandaa Mwambino aandagi vitu vya kijinga kama vile. Ila kama ameandaliwa basi ndio maana imetokea vile.
Na Diamond Platnumz alizungumza pale jukwani kwamba ningependa ama ningetamani sana wanamuziki ama wasanii kutoka Tanzania wajifunze juhudi ambazo mimi kama Diamond Platnumz nazionyesha kwenye muziki. Unaonaje Diamond anapokuwa anasema kwamba wasanii wajifunze kwake?
Sasa Diamond watu wajifunze nini? Mapenzi? Wajifundishe tabia mbovu au wajifundishe nini? Kwa sababu mimi kwangu mimi ninachokiona yeye anavyodai kwamba tujifunze yeye anachokifanya. Mimi naamini kila mmoja anapambana hali yake. Sawa? Umeelewa? Yeye apambane na hali yake na watu wengine wapambane na hali yao. Sawa? Yeye ameingia na vitanda, kesho wengine nao wataingia na majeneza, au sio bana? Kwa hiyo na jeneza aseme watu wengine wanajuza kadha. Unajua kwanza unajikubali kila siku unafanya kitu gani kwenye media? Wanaofanya vizuri wako kimya. Wewe kwa sababu umepotea, hasa kiki yako ndo maneno maneno hayo. Sijui mimi nafanya vizuri, sijui mimi nafanya vizuri, sijui mimi nafanya vizuri, sijui nafanya. Ukifanya vizuri utakiwi wewe kuongea, sisi ndo tunaona huku.
Aliongea juzi kwamba yeye hajawahi kushuka tangu aanze muziki. Sijawahi kuporomoka mimi.
Hajawahi kuporomoka. Yeye malaika kinini yani?
Aliongea
Yaani hajawahi kuporomoka kinini? Labda hajawahi kuporomoka kimapenzi, sawa. Mapenzi tunaona na kiki kila siku tunapoenda. Hajawahi kuporomoka kwa nini?
kwenye muziki. Anakuambia kwamba yeye tangu aanze game ya muziki wa Bongo Flava hajawahi kuporomoka. Yeye yuko pale pale Mondi.
Sio kweli. Angechukua matuzo ajabu ajabu anachukua wenzake huko. Angejaza mauwanja ya Wanyamwezi huko. Nchi za Ulaya. Kama kwa kina Lema, akina Ruga, akina Asake wenyewe OG, sio Asake wa Tandale. Hapo ukijisifia tutakuona wewe kweli unajisifia.
Sawa.
Lakini unachokifanya hapa mjini hamna wewe zaidi, kila siku unazalilisha umma tu.
Kwa pale hamna kitu kabisa pale jukwani alile.
Kwangu mimi binafsi hana swaga huu mwaka. Labda angalie mwaka huu wa 23 ulioanza jana.
Kwa pale hamna kitu kabisa.
22 zilo kwangu mimi hapa. Kwangu mimi na 22 Diamond hawezi kuchukua hata namba 1 au namba 2. Poa kabisa. Hamna alichokifanya.
Wewe ni pua kabisa.
Yes, Zuchu amefanya vizuri na akamsimamia mwenyewe. Lakini kwa Diamond mwaka huu sidanganya, tuache kidogo. Haina mbambamba.
Kwa hiyo jamaa ameingia na kitanda lakini wapi?
Wewe mwana show imetrendi mtandaoni. Watu wamechukulia kawaida tu. Waandishi wote imebuma imebuma. Show mikope mikope. Na kila kitu kiko hivyo. Toa kitu tofauti. Yeye kwanza aliahidi kuingia na Simba. Yaani bora angeingia na huyo Simba taira kidogo. Wangemteta sindano za ganzi kwa pale, yani Simba akili zake zisifanye vizuri, akamshikashika pale anapotaka yeye kidogo ingependeza. Alivyosema anaingia na Simba. Kwangu mimi hapa meneja Dingano nilisema safi kabisa. Anakuja kuonesha utofauti. Au Diamond huyu ndo yule tunamjua sisi. Hayo umekuja na kitanda tena, hivyo vitanda watu washafanya sana. Nini sasa?
Ila kwa kweli Naitwa Ngwendu Ngwendulile, mzee wa raha duniani, mwenye ngoma zake amerudi. Eh bwana, tunaangalia PTV Tanzania kwa raha zetu. Nawe pia angalia PTV Tanzania au PTV TZ, heno heno, upate raha duniani. Peruvu mwanangu, upate burudani, subscribe kwa raha zako. Heno heno, asante.